Navyozidi kutembea nguvu yangu, nguvu yako Bwana ivae vazi langu zaidi, na nimtoe kwenye ukoo, namtoa kwenye ukoo yule baba, mwachie. Hiki ndio kinachoniumiza kwamba mtu itakayeinuke, lakini mzazi anafanya. Nimesema acha niongee, namuona mzazi, namuona mzazi. Njoo Jesus. Wale mtoto alivyofungwa. Tafute mlango mkuu. Njoo. Nimefika kama mtumishi wa Mungu. Nafika kama mtumishi wa Mungu. Ulimpa jina, ulimpa jina hili, ukafanya kufanya, mwachie. Kuna kitu nimekileta, sio? Akiwa hapa baba ya kiroho ni huyu. Tumeona vizuri eh? Na anaweza kuzungumza kabisa. Ni zaidi ya baba yake. Sasa nataka kusema ambayo yapo. Wewe hata kama wakikuuzi, hata kama wakikuchukia, baba yake anajua. Eh? Anajua. Na huwa anakuuliza. Ambaye kuuliza mara ngapi wakikuuzi? Sasa kiona hapa, mimi sikiliza kwa nikwambie, naona kuna mlango fulani wakati ni mtoto. Mtu yoyote ambaye ukiwa na nyota, mtu yoyote ambaye ukiwa na nyota umezaliwa nayo, wazazi wanajua. Siku moja nikasema ni hatari sana. Wewe unasema mimi napendwa sana na bibi. Unapendwa lakini unajua anachokipenda kwako nini? Eh? Wakati binti ana nyota, kuna watu ambao watakao malikia wa Mungu, lakini kinyume chake wanakuja kutengeneza, wanakupiga tu chale moja ta. Hiyo chale mnaunganikana kuwa kitu kimoja. Ngoja nikuulize. Wewe wakikuuzi, huwa baba yake anakuambia mwanangu, mbona umekuzi? Sasa ni hatari sana kwa mume. Sidhani kama anaweza kumweka hapa viboko. Nani? Yuko wapi? Unaweza kumweka viboko? Wewe utamweka viboko, lakini mimi sidhani kama utaweka viboko. La, ukipiga tu dakika moja, anakwambia kwa nini umepiga mwanangu? Kana mtu wako vizuri, mpeleleze vizuri. Mwambie haya mambo hayapo, mchungaji anaongea.